Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV. Yes, wadau wa Vumbua TV na watazamaji wetu na wasikilizaji wetu, leo tupo katika kipindi cha kuangalia viwanja vinavyojengwa au vinavyotakiwa kujengwa katika nchi ya Tanzania. Lakini nchi ya Tanzania kuna uwanja kama wa taifa ambao utajengwa mwingine huko Dodoma katika makao makuu ya nchi, ambao huo uwanja nchi ya Komoro ndiyo iliyojitolea kujenga uwanja huo, ikithibitika kwamba huo uwanja utaanza mwaka huu mwezi kama wa 8. Lakini sasa tukija katika michezo zaidi, kwa vile viwanja vinajengwa kwa ajili ya michezo, lakini hapa tunakuja kumwangalia tajiri wa kwanza namba 1 Afrika ambaye anaitwa Aliko Dangote. Aliko Dangote aingia tena Yanga Sport Club, achungulia tena Yanga Sport Club akiwa anakuja kwa vitu tofauti tofauti. Lakini mwisho wa siku na usikiliza hadi mwisho wa hii klipu utajua jinsi gani wana Yanga wanavyotaka kuingia katika udhamini mkuu, na kama Yanga viongozi wa Yanga watakubali, ndipo Dangote ataanza hizi kazi zake ambazo anataka kujikuza kwa Yanga Sport Club. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Okay. Aliko Dangote amekuwa ni tajiri namba 1 Afrika kwa muda mrefu, lakini Aliko Dangote ni tajiri ambaye aliwahi kuitaka Arsenal United, Arsenal huko Uingereza, lakini wakampigilia chini, maana Waingereza hawataki au wana ubaguzi wa rangi kwamba Aliko Dangote hawezi kuidhamini Arsenal. Okay, katika Vumbua TV, katika kutembea tembea kwetu na kunusanusa na kupata habari za ukweli, tumeipata habari ya kwamba Aliko Dangote amechungulia tena Yanga Sport Club ili aweze kuichukua Yanga Sport Club, na akitoa mapendekezo yale ambayo ni ya muhimu ili kuweza kuikuza Yanga Sport Club, ikiwemo hii hapa ya kutaka kuisaidia Yanga katika usajili wake kwa wachezaji wake inaowataka na kufanya mambo mazuri ya kuifanya Yanga iwe na ni klabu bora Afrika na kuwa na uwanja mzuri, ambako sasa akitaja kwamba anaweza kuwajengea uwanja mpya na uwanja mzuri wenye uwezo wa kuingiza mashabiki 52,000, ambao sasa huo uwanja utakuwa mdogo kidogo kwa uwanja wa Taifa, na uwanja huo utakuwa maeneo yale ambao wanasema wamenunua, wamepewa kitu na Rais Magufuli au mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda alipowapa uwanja kule Kigamboni, kwamba sasa Dangote amejitokeza Yanga Sport Club tena kwamba anaweza kuidhamini hiyo timu endapo viongozi wake watakubali kwamba awepo katika Yanga Sport Club kununua hisa. Dangote hisa zake zinaonekana kwamba atakuja kununua hisa zaidi ya zile za Simba ambazo yupo Mo Dewji ambaye ni tajiri mdogo sana kwa Dangote. Lakini vile vile Dangote ameonekana kwamba alikuwa na nia muda mrefu kuichukua Yanga, maana Yanga na Simba ni klabu ambazo zina upinzani mkubwa na zina mashabiki mkubwa, kwamba Dangote naye anataka aingie kwenye kitita hicho ili aweze kujitangaza kupitia klabu za Yanga, za klabu ya Yanga. Habari hii tumeikuta kwenye nusanusa yetu na tukiwa tunaifuatilia Yanga kwa ujumla, lakini tukakuta kwamba Rostam Azizi anaelekea kufelifeli kuichukua Yanga kutokana kwamba ana mambo mawili, mara anataka awe rais wa Tanzania, mara anataka awe kwenye michezo. So wanasema mshika mbili kimoja kina mponyoka. Lakini sasa Dangote ameonekana yupo serious na mambo yake ya kibiashara, hayupo serious na siasa. Kuna uwezekano mkubwa wa Dangote kuichukua Yanga. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti. FABIDIGO mtangazaji wenu wa kila siku katika habari hizi, lakini habari zitaendelea kuwepo na tutakuletea habari zingine kuhusu project ya Yanga akisimamia Dangote na hisa zake. Asante sana.
Asante sana.
Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.